Niko hapa Jakaya toka tarehe 4 mwezi wa 5, ambaye mwanangu Aileen John alianza kuumwa toka 2022 mwezi wa 5 tarehe 31 ndio nikaja hapa Jakaya, ambao gharama nilipewa ni kubwa na mimi hali ya uchumi ni ndogo. Kwa hiyo kwa muda wa miaka yote hiyo nilikuwa nahangaika, lakini bila mafanikio yoyote. Nashukuru mwaka huu wadau wote walionionea huruma, walionikimbilia. Tarehe 8 mwezi wa 6 mwanangu alifanyiwa upasuaji wa kuwekewa valvu na sasa anaendelea vizuri.
Huyo ni Bibi Anna Emmanuel, mzazi aliyeweza kutoa shukrani zake baada ya kufikiwa na KCB Bank pamoja na JKCI. Leo hii benki ya KCB imechangia shilingi milioni 20 kwa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa lengo la kuweza kuokoa maisha ya watoto akiwemo mtoto wa Bibi Anna.
Nawashukuru sana wadau wote, naendelea kuwaombea Mungu muendelee na hii huduma kutusaidia kwa sisi ambao tusiojiweza. Asanteni sana.
Angela Muhunzi ni mkurugenzi wa upasuaji JKCI. Ameishukuru KCB Bank kwa kugusa maisha ya watoto wanaohitaji kupatiwa matibabu waliopo katika taasisi hiyo, ambapo zaidi ya watoto 400 wanasubiri kupatiwa matibabu.
Kwa hiyo kama Watanzania, hii ndio sehemu pekee wanaweza kukimbilia na wakaweza kusaidika. Kwa hiyo tunapopata partners KCB na mtu mwingine yote, tunakuwa tunapata faraja na tunahamasika kuendelea kuwahudumia kwa kutumia utaalamu ambao tunao. Kwa niaba ya Heart Team Foundation ambao ndio wana coordinate fundraising pamoja na Global, tunawashukuru sana. Sami nasema kama mkurugenzi wa upasuaji, lakini kuwakilisha pia Heart Team kwamba asanteni sana kwa kuja kutushika mkono, lakini pia kuleta faraja kwa watoto. Watoto ni watu ambao wanafaidika sana katika huduma za moyo. Mtoto akipatiwa matibabu ya moyo wanarudi mara moja kwenye maisha ya utoto na wanaenda kuishi kama watoto wengine.
Akizungumza wakati wa kuwasilisha hundi ya shilingi milioni 20 kwa mkurugenzi mtendaji wa JKCI akimwakilisha mkurugenzi mtendaji wa benki ya KCB Tanzania Bwana Cosmas Kimario, Bi Angelina Semioni amesema lengo ni kugharamia upasuaji wa moyo kwa watoto wahitaji ili kuokoa maisha, na hatua ya msaada huo itakuwa endelevu. Msaada huo utaweza kusaidiwa kwa kiwango kikubwa ili kuokoa gharama za maisha ya watoto wahitaji.
Tunakabidhi msaada wa shilingi milioni 20 kwa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI ili kwanza kugharamia upasuaji wa moyo kwa watoto na familia zenye uhitaji, lakini pia na matibabu endelevu baada ya hapo. Tunafahamu kwamba kwa familia nyingi hizi gharama za matibabu ya moyo ni gharama kubwa, hivyo sisi kama taasisi tunaungana na jamii nzima katika kusaidia hayo matibabu. Katika KCB tunaamini kwamba kila mtoto anastahili fursa ya kuishi, na tunaamini kwamba hata JKCI pia hicho ni kitu kimoja wanapokiamini. So katika imani hiyo kwa pamoja, tuko pamoja kutoa msaada ili tuweze kuwezesha uwezo wa kifedha na pia tuweze kuwezesha uwezo wa hospitali na madaktari kuweza kuendelea kusaidia hawa watoto wetu. Kila mtoto aliyefanywa upasuaji na atakayefanywa upasuaji, tunaamini atakuwa na mafanikio makubwa katika maisha yake na tutaweza kupata maendeleo endelevu kama taifa kwa ujumla.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa JKCI Dr. Peter Richard Kisenge amesema kati ya milioni 8 hadi 20 hutumika kwa ajili ya matibabu ya moyo, na hadi sasa matibabu hayo yamekuwa yakigharamiwa na JKCI kupitia michango mbalimbali inayotolewa kwao kwa wale wasiojiweza.
Kuna watoto zaidi ya 12,000 wenye matatizo ya moyo, na kati ya hao 12,000 kuna watoto 4,000 watahitaji kuja kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo ni tatizo ambalo ni kubwa, na asilimia kubwa ni watoto wengi hawana uwezo. Serikali yetu imekuwa inawasaidia hawa watoto zaidi ya 70%. Ile 30% ndio JKCI na wadau mbalimbali na watu mbalimbali tunaungana kwa pamoja tunaweza kuwasaidia.
Ni taasisi pekee ambayo ina uwezo wa kuwafanyia watoto zaidi ya 400 operation. Hamna sehemu yoyote ya kanda ya Afrika Mashariki na Kati yenye uwezo wa kupasua watoto wote hawa. Sasa wengi wanapokuja wanakuja kwenye familia duni ambazo hazina uwezo wa kununua dawa, hazina uwezo wa kumudu matibabu, kwa sababu gharama ya operation inatoka kati ya milioni 8 mpaka milioni 20.
Akitoa shukrani kwa KCB, mkurugenzi wa Global Medicare Bwana Daniel Lazaro ameshukuru KCB kwa kuunga mkono serikali katika kuokoa maisha ya watoto wanaohitaji kusaidiwa kupata matibabu kutokana na kushindwa kugharamia gharama za matibabu.
Mimi ninasimama kama meneja mkuu wa Global Medicare Daniel Lazaro, niko na timu yangu ya madaktari pia ambao tunafanya nao kazi. Nichukue fursa hii tena niseme KCB, asanteni sana. Asanteni sana kwa sababu gani? Kwa sababu mmeonyesha mfano. Mmeonyesha mfano wa kutuunga mkono tulipowalilia msaada kwa watoto. Wale watoto kama mlivyowaona wako kule wodini na mlivyoona wazazi wao, wengi wanatoka katika mazingira magumu na hawana mtu kwanza wa kuwasemea. Sisi kama Global Medicare kwa kushirikiana na JKCI na Heart Team Africa Foundation tumejitoa tusaidie kilio cha hawa watoto na wazazi wanaohitaji msaada. Kwa hiyo tulipofika kwenu na kilio hicho mlitusikiliza, na leo hii mmetekeleza kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza kufika kuwaona watu wengi walioko hapa nchini hawajui hata kwamba kuna watoto wenye shida kama ile. Nyie mmewaona na hamkuja kuwaona kimya kimya kama dada yangu alivyosema. Ungekuja kuwaona kimya kimya ungeondoka na yako moyoni, lakini nyie mlikuja pia na waandishi wa habari ambao naamini kwa njia moja au nyingine watakuwa mabalozi kwa wadau wengine mbalimbali kufikisha ujumbe kwamba kuna Watanzania wanaopitia changamoto mbalimbali na Jakaya Kikwete wamejitoa kusaidia, ila wanahitaji msaada kidogo ili wale Watanzania wapate matibabu sahihi, wapone, warudi kwenye jamii. Akina wafikia, tunaomba muwe mabalozi wetu pale ambapo hatujaweza kufika, nyie mtusaidie kufika ili hii taarifa ifikie wengi zaidi, waweze kufika, waweze kuwahudumia watoto hawa. Tunashukuru sana, tunasema asante kwa msaada wenu mlioutoa. Tunaamini.
Tayari mamia ya watoto wanaolazwa katika hospitali ya JKCI wakisubiri kupatiwa matibabu wamefikiwa na misaada mbalimbali ambayo imekuwa ikitolewa kwa JKCI ili kuokoa watoto hawa. 70% ya gharama za matibabu ya watoto wanaohitaji kupatiwa matibabu ya moyo katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hugharamiwa na serikali na 30% hutolewa na wadau mbalimbali wa maendeleo ya taifa hili.
Informative TV, we believe in knowledge.